Kuna wageni wametutembelea.
If there are neighbors who have visited us, those who don't know me,
Kwa wale ambao hawanifahamu, mimi ndio askofu mkuu
I am the Archbishop
Furaha Elia Mwakabenga wa kanisa la House of Prayer International Ministry.
Furaha Elia Mwakabenga of the Church House of Prayer International Ministry.
Kama unabarikiwa, mpigie Bwana Yesu makofi.
You are blessed, clap for Jesus.
Kwa hiyo wewe ambaye uko hapa
So when you see I'm here, when you see that you're here, you're lucky.
unayo bahati. Unayo bahati na usitoke bila kuombewa.
You're lucky. And do not live without being prayed.
Maombi machache lakini yenye nguvu.
Few prayers, but they are very strong.
Maombi ya machache lakini ya baraka.
They are very few prayers, but they are blessings.
Usisahau kwamba wakati kama huu kuna watu wengine wako kwa waganga wa kienyeji
Do not forget that. At this moment, there are people who are there to the witch doctors.
wakitaka msaada,
They are going to ask for hope.
wakitaka eti baraka.
They are going to ask for blessings.
Wewe uko sahihi hapa,
And you are very right being here.
wewe uko mahali sahihi hapa,
You are in the very right place.
kwa kuwa huyu Mungu ambaye umemjia ni Mungu mkuu, lazima kutendee makubwa kuliko wale walioenda kwa mganga kienyeji.
Because this God whom you have followed, He is a great God. He must do something big for you. More than those who have gone to a witch doctor.
Wangapi wanaamini ninachosema?
Who believe that?
Siku ya leo ukizubaa,
And today, well, like if you're not active,
ukikaa tu na shanga shangaa,
if you're just looking and you don't know what is going on, you don't receive what I'm talking, you will just remain the same.
haupokei ninachosema, utabaki hivyo. Sijasimama hapa kama picha,
I have not said here like an image, but I expect blessings.
tegemea kubarikiwa. Na hivyo ndivyo ninavyokuandaa.
And that's why I'm preparing you.
Kuna watu wanazikosa baraka
There are people who are missing blessings.
kwa sababu muda unapomtamkia
Because when I'm speaking to you,
ufahamu wake uko busy.
his mind is very far.
Kwa nini yule kiwete mlangoni alipokea muujiza haraka?
Why that person who was weak, he received his blessing on time.
Alimsikiliza Petro na Yohana.
Because he listened to Peter and John.
Na ili upokee
And in order to receive
kile ambacho Mungu anataka akufanyie,
what God plans to do for you, you must listen to me.
unapaswa unisikize. Katika mwaka 2025,
In the year 2025, it doesn't matter
haijalishi kuna jambo gani kubwa utakutana nalo gumu,
which kind of things you're having or you face in the year.
kuna jambo gani gumu litatokea mbele yako,
However, it's hard and it happens to you.
Mungu ataenda kukufanyia wepesi.
But God will do a miracle for you.
Mungu anaenda kukufanyia wepesi.
God is doing a miracle for you.
Nasema Mungu anaenda kukufanyia wepesi.
God is going to do a miracle for you.
Nasema Yesu anaenda kukufanyia wepesi.
Say, Jesus is going to do a way for you.
2025 Mungu anaenda kukufanyia wepesi.
2025, God is going to do a way for you.
Baada ya kukutamkia hii message,
After speaking to you this message, and I will bless you.
alafu nitakubariki kidogo tu, message fupi tu
A little, a very simple and little message that is powerful.
yenye nguvu, na hii ndio tutatembelea
And this is the one which we will walk with in 2025.
2025. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana
And they will fight over you, but they won't win. Because God
Mungu yuko pamoja nawe, akuokoe na kukuponya,
is with you, rescuing and healing you, rescuing and healing you, rescuing and healing you.
akuokoe na kukuponya, akuokoe na kukuponya. Yeremia sura ya 15,
Jeremiah chapter 15.
Yeremia sura ya 15.
Jeremiah chapter 15.
Yasikilize haya maneno, ndio atakufanya kuwa mshindi
Listen to these words, and they will make you a winner.
kwa chochote unachotaka kufanya.
In whatever you want to do in 2025, listen this message.
2025, sikia hii message, tembea nayo, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kilimo, iwe kazini kwako, mahali popote, naomba utembee na message.
Work with it. In your business, in your farming, whether in your activities or jobs, wherever you are, walk with this message.
Nisikilize kwa makini.
Listen very well.
Mtu mmoja atusomee kwa lugha ya Kiswahili,
Can somebody lead in Swahili?
alafu Isaya atasoma kwa lugha ya Kiingereza.
And I will lead in English.
Nimewapa mstari,
I've Given you a verse. Jeremiah chapter 15, verse 20. And I will make you to these people a fortified bronze wall, and they will fight against you, but they shall not prevail against you. For I am with you to save you and deliver you, saith the Lord. I will deliver you from the hand of the wicked, and I will redeem you from the grip of the terrible.
Kiswahili natuchelewesha.
Na juu ya watu hao, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana.
Rudi tena.
Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba, na watu hao nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana.
Mnasikia cha Kiswahili?
Do you hear?
Nao watapigana nawe,
And they will fight with you, but they won't win.
lakini hawatakushinda. Ila watapigana nawe.
But they will fight with you.
Ila watapigana nawe.
But they will fight with you.
Naomba unisikilize kwa makini.
Can you listen to me very carefully?
Acha uoga.
Do not fear.
Ukiwa muoga hakuna chochote utafanya.
When you fear, you will do nothing.
Iwe biashara,
Let it be in business, whether it's a business, whether you are studying.
iwe ni biashara, iwe unasoma, ukiwa muoga
If you fear, nothing you will do.
hakuna kitu utafanya. Unatakiwa usikilize Mungu anasema.
You have to listen what God is saying.
Na saa hizi usikilize Mungu anakuambia nini.
And in order to listen what God is saying, and I'm here listening what God is saying, and as you are listening today, and I'm listening also, because this one is not mine, and I want also to be helped.
Mimi hapa nasikiliza Mungu ananiambia nini. Kama unavyosikia leo, na mimi ndivyo ninavyosikia. Sababu hili neno sio langu. Na mimi nataka nisaidiwe. Namna gani nitatembea 2025?
How am I going to walk in 2025?
Kwa sababu hata mimi na vita yangu.
Because I'm also having a walk.
Hata mimi na vita yangu.
I'm also having a walk.
Hata mimi na vita yangu.
I'm also having a walk.
Wote tusikilize hapa.
All of us, let us listen here.
Mungu anasema nini
What does God say about our lives?
kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya watesi wako, kwa habari ya maadui yako?
About your enemies? About your enemies?
Mungu anasema nini?
What is God saying?
Mungu anasema nini?
What is God saying?
Nao watapigana nawe.
And they will fight with you.
Nao watapigana nawe.
And they will fight with you.
Nao watapigana nao.
And they will fight with you.
Na Mungu akisema amesema.
When God says, He said.
Usikae mkao wa kusema hakuna atakayekugusa.
Do not sit and say that there nobody will touch in my business.
Kwenye biashara yako, kwenye kitu chochote unafanya kizuri,
In everything good you're doing.
usije ukajisahau eti kwa sababu kuna Mungu mwenye nguvu
Do not forget yourself that no, because God, you have a great God, like nobody will fight with you.
basi hawatakuja kupambana. Biblia inasema nao watapigana na wewe.
The Bible says they will fight with you.
Mungu unayemwabudu ndiye anayesema
The God you worship is the one saying,
nao watapigana na wewe.
and they will fight with you.
Sio watapigana na yule, sio watapigana na wale, watapigana na wewe.
They will not fight with that. They will not fight with those. They will fight with you.
Unayenisikia, kuna watu watapigana na wewe.
The one you're listening me. There are people who will fight with you.
2025 kuna watu watapigana na wewe, lakini hawatakushinda, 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 hawatakushinda kwenye masomo yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye mipango yako, hawatakushinda, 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 hawatakushinda.
2025. There are people who will fight with you. But they won't win. They won't win. They won't win. They won't win. They won't prosper. In your education, in your business, in your business, in your plans. They won't win. They won't prosper. They won't prosper. They won't win.
Wanaosema hawatanishinda wapige kelele, wapige kelele, wapige kelele, wapige kelele, wapige kelele, wapige kelele, wapige kelele.
Those who are saying they won't win.
Sema, sema hawatanishinda, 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 sema hawatanishinda. Ruka namna hii, sema hawatanishinda, sema hawatanishinda, sema hawatanishinda, sema hawatanishinda, sema hawatanishinda, sema hawatanishinda, sema
These words.
Ushindi wako
You win or you prosper.
utatokana na maneno haya.
That comes from these words.
Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana.
When God says yes, no one's going to say no.
Usiangalie umbile lako,
Do not see your body.
usiangalie umezaliwa na nani.
Do not see who gave you birth.
Hata kama wazazi wako hawana nguvu,
Even when your parents are not weak, those who have delivered you in flesh.
waliokuzaa kimwili, mwenye neno hili ana nguvu.
But the one with this word is powerful.
Mwenye neno hili ana nguvu.
The one who owns this word is powerful.
Hili neno linatoka kwa Bwana.
This word comes from the Lord.
Hili neno linatoka kwa Bwana.
This word comes from the Lord.
Mtu yeyote anayejipanga
Anybody who are gathered against you, fights against you.
kupigana na wewe, Biblia inasema hatakushinda.
The Bible says he won't prosper.
Hatakushinda.
He won't prosper.
Hivyo basi usijali ni mtu gani, usijali ni mtu gani anayejiandaa kupigana na wewe.
So, do not fear. Which person? Do not matter who is planning to fight you.
Usijali ni mtu wa namna gani anayejipanga kupigana na wewe, awe mrefu awe mfupi, awe mchawi awe mganga wa kienyeji, usijali ni mtu wa gani.
Do not worry who is planning against you. Whether it's tall or short, whether it's witch doctor or wizard, do not fear.
Biblia inasema atapigana na wewe, lakini
The Bible says, fight against you, but
hatakushinda.
they won't win.
Ondoa hofu, ondoa hofu, hatakushinda, hatakushinda, hatakushinda.
Remove remove fear. They won't win. They won't win. They won't win.
Hata aje na madawa na uchawi na matunguli, hatakushinda, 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 hatakushinda.
And whenever they come, in this where is wizard, where they won't win. They won't win. They won't win. They won't win.
Shida iko hapo,
The problem is there.
shida iko hapo.
The problem is there.
Ukishaona kuna mtu anapambana na wewe,
When you see there is someone who is fighting with you,
unamuona kama ana nguvu ya kukuzidi,
you see that that person has power which is greater compared to you.
usitumie macho haya kumwangalia adui yako.
Do not use your naked eyes to see your enemies.
Na sema tena kwa jina la Yesu,
I'm talking again in the mighty name of Jesus.
usitumie macho haya
Do not use your naked eyes watching your enemy.
kumwangalia adui yako. Haya macho yatakuogopa.
These eyes will make you fear.
Haya macho yatakuogofya,
These eyes will make you fear.
yatakuingiza hofu.
They make a fear in you.
Haya macho hayafai kwa vita.
These naked eyes are not good in us.
Haya macho hayafai kwa vita.
They are not good in us.
Ukitumia macho haya kwa habari ya vita ya rohoni,
When you use naked eyes in the spiritual world,
kwa kuwatazama adui yako kwa macho haya,
watching your enemies in these naked eyes, you won't win against them.
huwezi kuwashinda. Wana wa Israeli
That the Israelites,
wale 12 ambao Musa aliwatuma Kanaani
those 12, which Moses sent them to Canaan,
wakapeleleze nchi nzuri.
going to watch and explore over the good country.
Katika watu 12,
In those 12 guys,
watu 10 walitumia macho haya
10 people used their naked eyes, watching their enemies.
kuangalia maadui. Hawa 10 wakaogopa
These 10 feared
kwa sababu walitumia macho haya.
because they used their naked eyes.
Wakasema wale maadui sisi hatuwawezi.
They said, these enemies we cannot win against them.
Wakasema wale maadui sisi hatuwawezi.
They said, these enemies we cannot win against them.
Wakasema wale maadui sisi hatuwawezi.
They said, these enemies you cannot win against
Lakini kwa habari ya vita yako ya rohoni,
them. In your spiritual war,
kwa habari ya vita yako ya rohoni,
in the spiritual war, these naked eyes don't help.
haya macho hayasaidii. Kwenye vita ya rohoni, ukiyatumia haya haufiki popote.
In the spiritual war, when you use these naked eyes, you cannot reach anywhere.
Haufiki popote.
You cannot reach anywhere.
Haya macho yanaogopa.
These eyes are fearing.
Haya macho yanaogopa wachawi.
These eyes are fearing wizards.
Haya macho yanaogopa majitu.
These eyes are fearing giants.
Yako macho ya rohoni, na Mungu akupe ukayatumie 2025.
Their eyes are spiritual eyes. Let God give you. And you go use them. 2025.
Usiangalie sana haya macho.
Do not focus on these eyes.
Haya macho ni tatu ya mwili.
These eyes are just a torch for the whole body.
Haya macho ni tatu ya mwili.
They are just a torch for the whole body.
Lakini macho ya rohoni ndio tunayetumia kumwangalia adui.
But the spiritual eyes, they are the ones we use. Watching an enemy.
Na ukiyatumia
And when you use them,
yale, utashinda vita yako.
you will win your war.
Wana wa Israeli walipofika kule Kanaani,
These Israelites, when they reached Canaan, 10 people,
watu 10 katika watu 12
Out of 12,
wakakata tamaa, wakasema hatuwezi kupigana na hawa,
they gave up. They said we cannot fight against these people.
wakasema hatuwezi kupigana na haya majitu,
They said we cannot fight against the giants.
wakasema haya majitu yametuzidi nguvu.
These people are very powerful.
Lakini watu wawili, Kalebu na Joshua, Kalebu na Joshua, Kalebu na Joshua hawakuogopa.
But two people, Caleb and Joshua, Caleb and Joshua, Caleb and Joshua, they didn't fear.
Wakati wale 10,
But those 12, those 12, those 12,
wale 10, wale 10 walirudi na taarifa mbaya,
they went there with the bad news.
wakarudi na taarifa mbaya kwa Musa,
They came back to Moses with bad news.
wakaleta taarifa mbaya kwamba Mungu anakotupeleka tutapigwa, hatuwezi kubarikiwa.
They brought bad news that where God is taking us, we are going to be beaten. We cannot be blessed.
Wale watu ni warefu, wakasema sisi tunaonekana kama panzi,
Those people, they are very giants. And to them we are like locusts.
tunaonekana kama mapanzi kwa wale majitu.
We are like locusts to those giants.
Wakasema eti wao ni mapanzi.
They said to them, they told them themselves that they are locusts.
Kwa nini hawa binadamu wanajifananisha na panzi?
Why these people are they comparing them with locusts?
Kwa nini hawa binadamu wanajifananisha na mapanzi?
Why are they comparing themselves with locusts?
Kuna wakati fulani unajifananisha na vitu visivyofaa
There are sometimes you are comparing yourself with something because you see yourself that you are weak.
kwa sababu unajiona wewe dhaifu, umejidharau.
You have dishonored yourself.
Kuanzia leo sijidharau.
From now, do not disrespect yourself.
Nataka unisikilize kwa makini, unisikilize kwa makini.
I want you to listen very carefully. Listen very carefully.
Kalebu na Joshua, Kalebu na Joshua wakamwambia Musa, watupe nafasi na sisi tuongee.
Caleb and Joshua, Caleb and Joshua, they told Moses, let them give us points, a chance to speak.
Akawaambia Israeli, tupeni na sisi nafasi.
And he told Israel, give us chance.
Hawa 10 wameongea, sasa zamu yetu kuongea, zamu yetu kuongea.
Listen us talking. Let us talk. It's our chance to talk.
Wenye macho ya rohoni, wenye macho ya rohoni, wenye macho ya rohoni wakasema, mkutano tulia.
Who have spiritual eyes? Who have spiritual eyes? Who have spiritual eyes? They said, crusade, listen.
Wakasema kama Mungu amependa kutupa ile nchi,
They said, because if God has given us that country,
kama Mungu amependa kutupa ile nchi, ile nchi ni ya kwetu.
if God has given us that country, that country is ours.
Kama Mungu amekusudia kutubariki,
If God has decided to bless us, those blessings are ours.
zile baraka ni za kwetu, zile baraka ni za kwetu.
The blessings are ours.
Joshua na Kalebu wakasema sisi sio panzi, sisi sio panzi, sisi sio panzi, sisi ni watoto wa Mungu, tunaomwabudu Mungu.
Joshua and Caleb, they said, we are not locusts. We are not locusts. We are not locusts. We are the children of God. We worship God.
Sisi sio panzi, sisi sio panzi.
We are not locusts. We are not locusts.
Mungu hakuzichukua panzi Misri.
God didn't take locusts in this.
Mungu hakuchukua panzi Misri.
God didn't take locusts in Egypt.
Mungu aliwaokoa watu Misri.
God saved people in Egypt.
Leo tunakuwaje panzi?
How comes we are locusts?
Sisi ni watu tuliokombolewa, tunatembea kwa nguvu za Mungu.
We are people. We have been blessed. We walk in the power of God.
Kalebu na Joshua wanasema wale watu tusiwaogope, sisi tutawashinda na ile nchi itakuwa ya kwetu, na vitu vizuri vitakuwa vya kwetu, na pesa zitakuwa za kwetu, mali zitakuwa za kwetu, na majumba yatakuwa ya kwetu, na vitu vizuri vitakuwa vya kwetu, na magari yatakuwa ya kwetu, na viwanda vitakuwa vya kwetu, vitu vya maana vitakuwa vya kwetu.
Caleb and Joshua, they said, let's not fear those people. And we are going to win against them. And that country will be ours. And all the good things are going to be ours. The money will be ours. All the wealth will be ours. Everything will be ours. Every good thing will be ours. And cars will be ours. And industries will be ours. All the good things will be ours.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Katika wana wa Israeli
In the people of Israel,
kuna wengine walijidharau,
there are some who disrespected them.
lakini wengine hawakujidharau.
Some didn't disrespect themselves.
Sasa leo hii usikae kundi la watu wanaojidharau.
And today, do not be on the side of people who are disrespecting themselves.
Hata kama huna hela, wewe sio panzi, wewe ni wa thamani.
Even if you don't have money, you are not a locust. You are a very worthy person.
Wewe sio panzi.
You are not a locust.
Kuna kitu Mungu atafanya mbele yako.
Big thing God is going to do it for you.
Kuna kitu Mungu atafanya mbele yako.
Big God is going to do it for you.
Na nimemwomba Mungu afanye kitu mbele yako.
And I pray God is going to do it.
Nataka Mungu akushangaze.
I want God to wonder you.
2025 akufanyie njia mahali hauoni njia.
2025, he make you a way. I don't see a way.
Mungu akufanyie njia mahali hauoni njia.
God will do a way. I don't see a way.
Na wewe ambaye huoni kazi ya kufanya, Mungu akupe kazi ya kufanya.
I pray for you. God gives you a God
Mungu akupe kazi ya kufanya.
You, and they won't prosper.
lakini hawatakushinda. Nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
And they will fight against you, but they won't win.
Maana nini?
What does it mean?
Mungu kuna watu anaruhusu wapigane na wewe
God allows some people to fight against you in order for him to receive his glory.
ili yeye ajitwalie utukufu. Kama watu hawakupigana na Mwakabenga,
If people didn't win against, didn't battle against Mwakabenga, if the wizard didn't fight against Mwakabenga, you couldn't see the glory of God.
kama wachawi hawakupigana na Mwakabenga, usingeweza kuona utukufu wa Mungu. Usingeweza kuona utukufu wa Mungu.
You couldn't see the glory of God.
Wamepigana na mimi, nimewashinda, ndio maana mnaona utukufu wa Mungu.
They fought against me, and I've won. That's why you're seeing the glory of God.
Watapigana na wewe, hawatakushinda.
They will fight against you, but they won't win.
Watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
They will fight against you, but they won't win.
Kwenye biashara yako kuna watu watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
In your business, there are people who fight against you, but they won't prosper.
Kwenye utafutaji wako kuna watu watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
In your searchings, there are people who will fight against you, but they won't prosper.
Kwenye shughuli zako za mikono kuna watu watapigana na wewe, watakupiga vita,
In all the activities of hands, there are people who will fight against you. They will wage war against you.
watakupiga vita ili ufilisike, lakini Mungu anasema hawatakushinda, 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 hawatakushinda.
They wage war against you in order that you are becoming poor. God says they won't prosper. They won't prosper. They won't prosper. They won't prosper.
Utembee na maneno haya, utembee na maneno.
Walk with these words. Walk with these words.
Mungu anasemaje?
God, what does God say?
Mungu anasemaje?
What does God say?
Anasema mimi nipo pamoja nawe nikuokoe na kukuponya.
He said, I am with you, rescuing you and healing you.
Niko pamoja nawe, nipo pamoja nawe nikuokoe na kukuponya.
I'm with you. I'm with you. I'm saving you and delivering you.
Yaani katika magumu yote utakayokutana nayo, Mungu atakufanyia wepesi, atakuokoa na kukuponya.
In all your struggles that you meet, God will do a way for you. He will rescue and deliver you.
Hivyo usiogope, hivyo usiogope.
Don't fear. So don't fear.
Usifikiri kwamba unapofanya maendeleo kuna watu wa kushindana na wewe.
Do not think that when you are doing improvements, there are people who will fight against you.
Watashindana, watapigana, lakini hawatakushinda.
There are people who will battle you. They will battle you, but they won't prosper.
Na kama hawatakushinda, maanake wewe ndio utawashinda.
And if they won't prosper, that means you will win against them.
Kama hawatakushinda, maanake wewe ndio utawashinda.
If they won't win, that means you will win against them.
Kama Biblia inasema hawatakushinda, maanake wewe ndio utawashinda.
Because the Bible says they won't win. That means you will win them.
Jiandae kuwashinda, jiandae kuwapiga, jiandae kuwachakaza, jiandae kuangamiza, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu.
Prepare yourself to win. Prepare yourself to beating them. Prepare beating them. Prepare killing them. Because you are a son of God. Because you are a son of God.
Unanisikia kwa makini?
Do you listen to me?
Unajua sasa hivi kuna watu wengine wako kwenye miungu yao,
You know now, there are people to their demons, to their witch doctors.
kwa waganga wa kienyeji, wanasikiliza mganga anasema.
They are listening. What does the witch doctor say?
Sasa hapo usifanye masiara, unapaswa masikio yako yasikie unaambiwa nini, unatamkiwa nini.
Then do not make mistake. You have to make a very careful. What am I saying? What am I talking about?
Unaoshindana nao, unaopigana nao, kuna vitu wametegemea,
Are those who are battling, those who are fighting against, they are depending on themselves.
kuna vitu wametegemea.
They are depending on something.
Wametegemea mashetani, wametegemea miungu.
They are depending on Satan. They are depending on demons.
Hata yule Goliath anapokuja kupigana na Israeli alitegemea miungu yake, alitegemea miungu yake.
And even Goliath, when he came to fight against Israel, he depended on the demons. He depended on the demons.
Israeli walipopoteana walimkimbia Goliath, kumbe hana kitu, kumbe hana kitu.
Israel, when they were loose, they ran against Goliath. Why he doesn't have anything.
Mtu anayetegemea miungu hana kitu.
The person who depends on the Satan doesn't have anything.
Ni kosa kubwa kukimbizwa na mtu anayetegemea miungu,
It's a very big mistake. Running against a person who depends on demons, because you have God of gods.
kwa kuwa wewe una Mungu wa miungu, una Mungu wa miungu.
You have God of gods.
Lazima umtambue Mungu aliyeko kwenye maisha yako, umtambue Mungu unayemwabudu ana uwezo kiasi gani,
You have to know God is in your life. You have to know the God you are worshiping. How power is, how strong is he?
ana nguvu kiasi gani. Daudi mwana wa Yese, Daudi mwana wa Yese alimtambua Mungu aliye naye kwenye maisha yake, hata wakati anamkabili Goliath.
David the son of Jesse. David the son of Jesse. He knew God who is having in his life. And when he was fighting against Goliath, David, when he was going against Goliath, he was going to fight.
Daudi anapomwendea Goliath alikuwa anakwenda kupigana. Daudi ujue alikuwa anaenda kupigana na Goliath.
David was going to fight against Goliath.
Daudi alikuwa anaenda kupigana na Goliath.
David was going to fight against Goliath.
Lakini mtu Goliath alikuwa ni mrefu futi 12.
But Goliath, he was very giant, like 12 foot.
Alikuwa mrefu futi 12 Goliath.
He was tall like 12 feet.
Daudi anaenda kupigana na mtu mrefu.
David was going to fight
Mbele yako mfano wa Goliath, mfano wa Goliath, mfano wa Goliath, mfano wa Goliath.
When somebody stands your way, like Goliath, like Goliath, like Goliath, like Goliath, and you stand
Na wewe simama mfano wa Daudi, na wewe simama kama Daudi, simama kama Daudi.
like that, like that, stand like David.
Adui yako simama kama Goliath, wewe simama kama Daudi.
When I David, stand like David.
Mtu wa kawaida sana, mtu wa kawaida sana.
When a very normal person, David was very normal person.
Daudi alikuwa mtu wa kawaida sana, hata wewe ni mtu wa kawaida sana, lakini utafanya mambo makubwa.
You are very normal person, but you be you are very normal person, but you do get things.
Wewe ni mtu wa kawaida sana, lakini utafanya mambo makubwa. Nasema kwa jina la Yesu, kuna mtu ananielewa, atafanya mambo makubwa.
I'm talking in the name of Jesus. Somebody that and you do get things.
Kuna mtu atafanya mambo makubwa.
Somebody do get things.
Kuna mtu atafanya mambo makubwa.
Somebody do get things.
Kuna mtu atafanya mambo makubwa.
Somebody do get things.
Mimi sijui ni nani, sijui ni wewe, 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 sijui ni wewe.
I don't know who. I don't know you. I don't know you. I don't know who. I don't know who. I don't know you. I don't know who. I don't know who. Are you the one? Are you the one?
Kuna watu watafanya mambo makubwa ndani ya mwaka 2025.
There are people who do great things.
Kuna watu watafanya makubwa ndani ya kanisa hili.
2025. There are people who do great things. In this.
Kuna watu watafanya makubwa ndani ya kanisa hili.
There are people who do great things. In this church.
Kuna watu watafanya makubwa.
There are people who do great things.
Kuna watu watafanya makubwa.
There are people who do great things.
Yapokea maneno haya, uyaishi yawe yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Receive this word. Listen. I let you. The name of the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus.
Na wewe uliye na uchumi huu,
And the one who was business, let it not fall.
uchumi wako usishuke kwa jina la Yesu, usishuke.
In the name of Jesus, let it not fall.
Nataka Yesu akusogeze mbele, Yesu akusogeze mbele, uende hatua za mbele katika jina la Yesu, na Mungu wangu atakusogeza mbele.
I want Jesus to take you front. Jesus take you front. Let you move more steps in the name of Jesus. And my God will take you far.
Shetani ataka sitake, Mungu wangu atakusogeza mbele.
Whether the devil wants or not, my God will take you far.
Shetani apende asipende, Yesu atakusogeza mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Whether the devil likes or not, but Jesus will take you far. In the name of Jesus.
Haya maneno yanatoka kwa Bwana.
These words are coming from the Lord.
Haya maneno yanatoka kwa Bwana.
These words are coming from the Lord.
Usiogope adui zako, usiogope watesi wako.
Do not fear your enemies. Do not fear your enemies.
Hata kama umesikia, hata kama umesikia wamekuendea kwa waganga wa kienyeji, usiogope, wanapoteza muda.
Yeah, even if you have heard, even if you have heard, they have gone for you to the witch doctors. Do not fear. They are just losing their time.
Ona kama wanapoteza muda.
They are just wasting their time.
Hata kama mtu atakuja kukwambia
Even if somebody comes and tell you, somebody has gone for you to the witch doctor.
fulani amekwendea kwa mganga kienyeji, fulani amekwendea kwa mganga kienyeji, usikonde, tabasamu, cheka, furahi, kwa sababu watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
Somebody has gone for you to the witch doctor. Do not fear. Smile. Laugh. Joy. Because they fight against you, but they won't prosper.
Daudi asingefahamika,
David could not be known.
Daudi asingefahamika bila kwenda kupigana nao.
David could not be known without going and battle with Goliath.
Usiogope kupigana nao, usiogope kupigana nao, usiogope kupigana nao, kwa sababu hutafahamika katika ulimwengu wa roho, hutafahamika.
Do not fear fighting with them. Do not fear fighting with them. Do not fear fighting with them. Because you won't be known. In the spiritual realm, you won't be known.
Wakija kupigana na wewe, jipange, utawashinda.
When they can't fight against you, gather yourself. You will win against them.
Wawe wanaume, wawe wanawake, utawashinda, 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 utawashinda.
Whether they are men, whether they are women, you will fight against them. And you will win. You will win. You will win them. You will win.
Mwaka 2025 uwe mwaka wa ushindi kwako,
In 2025, let it be the joy and great month of you.
uwe mwaka wa ushindi kwako,
Let it be the year of winning.
uwe mwaka wa ushindi kwako,
Let it be the year of winning to you.
uwe mwaka wa ushindi kwako,
Let it be the year of winning to you.
na Mungu akufanye kuwa mshindi katika jina la Yesu.
Let God make you a winner in the name of Jesus.
Na Mungu analiangalia neno lake.
And God is seeing and watching his word.
Nataka niwaambie mapema, Mungu amelituma ili neno, alafu analiangalia, alafu analiangalia.
Let me tell you early, God has sent his word and he's seeing and he's watching over.
Halitarudi bure, halitarudi bure.
It won't go back. It won't go back without results.
Neno la Mungu halitarudi bure, lazima likafanye ile kazi Mungu ametaka lifanye.
His words won't go back without results. It must do something God has planned to do.
Mungu ametaka lifanye.
God has planned to do.
Na Mungu akisema, amesema.
And when God says, he has said.
Ondoa hofu.
Remove fear.
Kuna watu wengine Mungu hapa hauelewi unaanza vipi.
There are people who are here. They don't know where to start.
Leo tunaanza na Bwana.
But today we are starting with God.
Leo tunaanza na Bwana.
Today we are starting with the Lord.
Wengine wataanza na waganga kienyeji.
There are some who will start with witch doctors.
Wengine wanaanza na waganga kienyeji.
Some are starting with witch doctors.
Sisi tunaanza na Yesu.
We are starting with Jesus.
Sisi tunaanza na Yesu.
We are starting with Jesus.
Siku ya leo tunaanza na Bwana.
Today, we are starting with God.
Nasema tunaanza na Bwana.
I'm saying we are starting with God.
2025 tunaanza na Bwana.
2025, we are starting with God.
Tutamaliza na Bwana.
We are going to finish it.
Tunaanza na Yesu.
We are starting with Jesus.
Tutamaliza na Bwana.
We are going to finish with Jesus.
Tunaanza na Yesu.
We are starting with Jesus.
Tutamaliza na Yesu.
We are going to finish with Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawawezi kutushinda walioanza na mashetani.
They won't win us. Those who are starting with
Walioanza na waganga wa kienyeji, sisi tunaanza na Yesu.
Those who have started with witchcraft, we are starting with Jesus.
Sisi leo tunaanza na Yesu.
Today we are starting with Jesus.
Sisi 2025 tunaanza na Bwana.
In 2025, we are starting with Lord.
Sisi tutatembea na Bwana.
We are going to walk with Lord.
Sisi tutapanga mipango na Bwana katika jina la Yesu.
We are going to make our plans with Lord. In the name of Jesus.
Tusimame.
Let us stand.